Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Waandamanaji waendelea kupambana na maafisa wa usalama kwa mara nyingine tena katika mji wa Portland kwenye jimbo la Oregon hapa Marekani. Idadi ya maambukizo ya virusi vya korona duniani yaongezeka kufikia milioni 17. Imamu wa Kiislamu mwenye nguvu katika mzozo wa kisiasa nchini Mali asema kunaweza kupatikana suluhu bila Rais Boubacar Keita kujiuzulu. Haujambo, karibu katika matangazo ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Twende pamoja upate habari zenye uhakika na umakini zaidi. Waandamanaji wamepambana na maafisa wa usalama kwa mara nyingine tena katika mji wa Portland kwenye jimbo la Oregon hapa Marekani mapema leo, licha ya gavana wa jimbo hilo kusema kuwa maafisa wa polisi wa serikali kuu wamekubaliana kuondoka katika eneo hilo. Picha za video katika mitandao ya kijamii zinaonyesha gesi ya machozi na moshi pamoja na maafisa wa usalama wakiwa na vifaa vya kutuliza ghasia. Gavana wa jimbo la Oregon Kate Brown amesema makamu wa rais wa Marekani Mike Pence amekubali kuondoa maafisa hao kwa awamu katika eneo walilokuwa wamepelekwa ambalo limegubikwa na upinzani mkubwa baina ya Rais Donald Trump na mamea wa Democrat kuhusu jinsi ya kutumia maafisa wa polisi katika miji yao. Katika taarifa yake, Brown amesema maafisa hao wataanza kuondoka hivi leo. Na shirika la habari la kimataifa AFP linaripoti kuwa idadi ya maambukizo ya virusi vya korona kote duniani imeongezeka na kufikia milioni 17. Kesi zaidi ya milioni 17 na zaidi zimerekodiwa wakati janga hilo likiongezeka kukiwa na maambukizo mapya yaliyogundulika katika siku 4 zilizopita. Marekani ni nchi iliyoathiriwa vibaya ikiwa na kesi zaidi ya milioni 4 pamoja na vifo zaidi ya 150,000. Wataalamu wa afya wanasisitiza kwamba data rasmi mara nyingi hazina taarifa za vifo na maambukizi kutoka nchi zilizo na uwezo mdogo wa upimaji. Wakati maambukizo yanaendelea kuongezeka katika baadhi ya nchi, wakati nchi nyingine kesi zimeshuka, baadhi ya nchi zinaanza tena masharti ya kutokukabiliana, huku nyingine zinalegeza masharti hayo, wakati dunia nzima ikiendelea kupigia kelele janga la korona. Na tukiangalia kuhusu mzozo wa Mali ambao umetikisa nchi hiyo kwa muda sasa, imamu wa Kiislamu ambaye anaonekana kuwa kiongozi wa vuguvugu la maandamano nchini Mali amesema mzozo wa kisiasa nchini humo unaweza kutatuliwa bila Rais Boubacar Keita kujiuzulu, akitoa suluhisho la wastani kuliko viongozi wengine wa upinzani. Takriban waandamanaji 14 waliuawa mapema mwezi huu katika maandamano ambayo yametingisha serikali kuanzia mwezi Juni na kuzusha wasiwasi wa kutokuwepo uthabiti nchini Mali na kudhoofisha vita dhidi ya wanamgambo wa Kiislamu wenye msimamo mkali katika eneo la Sahel Afrika Magharibi. Licha ya mapendekezo ya Keita na viongozi wa Afrika Magharibi ya kutaka kufanyike mabadiliko ya wastani, kundi hilo la M5-RFP lililoandaa maandamano hayo limesema Jumanne linataka Keita aondoke madarakani na limetoa wito zaidi wa kutokuwa na utii kwa raia. Lakini imamu maarufu Mahmoud Dicko aliyeongoza maandamano hayo, licha ya kwamba hayuko katika muungano huo, amechukua mwelekeo mwingine. Katika mahojiano na shirika la habari la Reuters, hapa anaeleza.
Nous avons dit, moi particulièrement, je l'ai dit, je dois assumer ce que je dis. Je pense qu'on peut trouver une solution jusqu'à la
Tumesema na nimewahi kusema na lazima nichukue wajibu kwa kile nilichokisema. Ninaamini kwamba tunaweza kupata suluhu bila kwenda mbali katika kujiuzuru kwa rais.
En dehors de cette démission, il y a beaucoup de choses.
Mbali na kujiuzuru kwake, kuna vitu vingi vinavyoweza kufanyika.
Et si les gens se comprennent.
Alipoulizwa kama ataridhika na baada ya kama waziri mkuu atabadilishwa Boubacar Cisse ambaye amekuwa akikosolewa kwa jinsi alivyoshughulika na maandamano hayo, Dicko amesema mabadiliko hayo pekee hayawezi kutatua mzozo huo, lakini yanaweza kuwa sehemu tu ya maridhiano nchini Mali. Tutupie jicho taarifa nyingine, na hivi sasa ni huko Kenya. Inatuma jopo la maafisa wake huko Lebanon kwenye ubalozi wake mdogo mjini Beirut kufanya uchunguzi kuhusu raia wake wanaodaiwa kunyanyaswa.
Hatua hiyo inatokea baada ya shirika la habari la kimataifa CNN kufanya uchunguzi kuhusu shutuma kwamba wanawake raia wa Kenya wanaofanya kazi za ndani Lebanon wamenyanyaswa na mwakilishi wa heshima wa kidiplomasia wa Kenya na mshauri wake. Dazani za wanawake waliohojiwa na CNN na mashirika mengine yasiyo ya kiserikali huko Beirut wanadai kuwa walipigwa, kutukanwa na kulipishwa gharama za juu kwa ajili ya huduma za ubalozi na hata kuambiwa kufanya kazi za ngono ili kuweza kupata pesa za kuwasaidia kurejea nyumbani kwa hiari. Lakini maafisa wa ubalozi mdogo ambao wote ni wa Lebanon wamekanusha shutuma hizo. Taarifa zinasema kwamba jopo la maafisa kutoka ubalozi wa Kuwait ambao unasimamia ubalozi wa Lebanon unakwenda Beirut kufanya uchunguzi wa kina. Tunapanga kwenda Lebanon kufanya uchunguzi mwanzoni mwa wiki ya kwanza ya Agosti kwa sababu njia zetu za ndege kwa sasa zimefungwa, Balozi wa Kenya nchini Kuwait Halima Mahmud ameliambia gazeti la Daily Nation. Mwezi uliopita zaidi ya wahamiaji 100 wa Ethiopia walifukuzwa kutoka ubalozi wao wa Beirut wakati wa mzozo wa kiuchumi huko Lebanon ulioongezeka kutokana na maambukizi ya virusi vya korona.
Utafiti mpya unaeleza kwamba theluthi tatu ya watoto wote wana kiwango kikubwa cha madini ya risasi kwenye damu yao, hali inayohatarisha afya yao ya akili na kimwili. Utafiti huo wa mashirika ya Umoja wa Mataifa yanayowashughulikia watoto likiwemo UNICEF na makundi ya kuhifadhi mazingira unaonya kwamba kiwango cha madini hayo kinaweza kuwa kikubwa sana na kuzuia ukuaji wa ubongo, moyo na sehemu zingine muhimu mwilini. Madini ya risasi kwa kiasi kikubwa yanatokana na takataka ambazo hazijahifadhiwa vizuri kama betri za gari na uchimbaji madini pamoja na shughuli za uhunzi katika sehemu za wazi. Nchi za Afrika na kusini mwa Asia ndizo zimeathirika zaidi. Ripoti mpya kuhusu ulanguzi wa binadamu inasema kwamba makundi ya wapiganaji nchini Sudani Kusini yanawasajili wanawake na wasichana kwa lazima na kuwanyanyasa kingono. Ripoti ya shirika la kimataifa la kufuatilia uhamiaji IOM pia inasema kwamba watoto wanaosajiliwa wanatumika katika vita. Wanaosajiliwa pia wanalazimishwa kufanya kazi ngumu. Darzeni ya wanaharakati wa kutetea demokrasia mjini Hong Kong wamezuiwa kugombea nafasi za ubunge katika uchaguzi ujao mwezi Septemba. Hatua hiyo imekosolewa na wabunge hao kuwa pigo kubwa sana kwa wakosoaji wa uongozi wa Beijing wanaoishi Hong Kong. Wagombea 12 wamezuiwa kuwania nafasi hizo, hali inayoongeza mgogoro wa kisiasa katika mji huo wa kibiashara. Miongoni mwa waliozuiliwa ni Joshua Wong, mwanaharakati anayejulikana sana Hong Kong. Mji wa Hong Kong unaongozwa na watu wanaounga mkono utawala wa Beijing, lakini unajitayarisha kwa uchaguzi wa bunge mapema mwezi Septemba. Na kampuni ya kutengeneza magari ya Ufaransa ya Renault imeripoti hasara kubwa katika mapato yake ya nusu ya mwaka kutokana na janga la virusi vya korona, mapato yake yakipungua kwa kiasi cha theluthi tatu. Hii inadhihirisha changamoto kubwa anazokabiliana nazo mkurugenzi wa kampuni hiyo Luca de Meo, aliyeteuliwa mwezi huu kujaribu kuimarisha mapato yake baada ya kufutwa kazi kwa aliyekuwa mkurugenzi wake Carlos Ghosn mwaka uliopita kutokana na madai ya matumizi mabaya ya pesa za kampuni hiyo. Renault imepata hasara ya dola bilioni 8.6.
Zilikuwa ni habari mbalimbali za dunia. Na hivi sasa basi tuelekee huko Kenya ambapo tunaarifiwa kwamba tuelekee huko DRC ambako tunaarifiwa kwamba kundi la kimataifa la kutetea haki za binadamu limesema dazani za watu wametekwa na magenge ya uhalifu kwa ajili ya kupata malipo ya fidia mashariki mwa DRC. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema zaidi ya nusu ya watu hao walichukuliwa kati ya mwaka 2017 na 2020 ni wanawake. Wengi walibakwa, wakati mwingine mara nyingi kwa siku. Watu wanachukuliwa kutoka kwenye mashamba yao kwenda mbuga ya wanyama ya Virunga. Baadhi ya familia zimeuza ardhi zao kwa ajili ya kulipa fidia kwa magenge hayo ya utekaji. Kundi la waasi la Rwanda RUD Urunana linafanya operesheni zake katika eneo hilo, lakini haiko wazi kama lilihusika na utekaji huo mashariki mwa DRC.
Na rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi amepitisha sheria inayozuia maafisa wa jeshi walioko madarakani na wale waliostaafu kugombea urais au ubunge bila kuwa na kibali kutoka baraza kuu la jeshi. Wamezuiwa pia kujiunga na vyama vya siasa. Wakosoaji wanasema sheria hiyo imeundwa kwa lengo la kuongeza nguvu ya madaraka kwa Rais Sisi kwa kuzuia maafisa wengine wa jeshi kutoa changamoto za uongozi dhidi yake. Mwaka 2018 mkuu wa itifaki wa jeshi wa zamani Sami Anan alikamatwa baada ya jeshi kumshutumu kuwa alitaka kugombea urais bila kupata kibali. Jeshi lina nguvu zaidi Misri, huku marais wote isipokuwa wawili tu wakiwa wanajeshi tangu nchi hiyo kuwa jamhuri. Na Wizara ya Afya ya Kenya inasema idadi ya wagonjwa wa afya ya akili imeongezeka sana katika kipindi cha janga la corona. Kwa mujibu wa kikosi kazi cha afya kinachoshughulikia na magonjwa ya afya ya akili, asilimia 25 ya wagonjwa wa corona ambao hulazwa hospitali na asilimia 40 ya wagonjwa wa COVID-19 wanaolazwa hospitali wanasumbuliwa na magonjwa ya afya ya akili kama vile msongo wa mawazo. Ripoti ya mwandishi wa Sauti ya Amerika Mohamed Yusuf inasomwa hapa na Patrick Nduwimana.
Ono anakutana na mshauri wake wa afya ili kumsaidia katika tatizo lake la afya ya akili ambalo limekuwa baya zaidi mnamo miezi ya karibuni.
I just wanted to be alone.
Nilitaka kuwa peke yangu. Sitaki kuzungumza na mtu yoyote.
I don't want to talk to anyone.
Sitaki kufanya kitu chochote.
I don't want to do anything.
Lakini sasa nimerudi kwenye hali yangu ya kawaida.
But now I've gone back to my normal self.
Naweza kufanya kitu fulani, naweza hata kusikiliza muziki kama vile nilivyokuwa nikifanya zamani.
I can do something. I can even listen to a music.
Hivi sasa kwa vile napata matibabu, kuna umuhimu kujitokeza na kusema wazi kuwa ninaugua ugonjwa wa akili.
Like the normal me has come back. But now with the
Kituo kidogo cha afya katika kaunti ya Nakuru kinapokea wagonjwa wengi wenye matatizo tofauti ya afya ya akili. Sipora Mumbi ni daktari wa magonjwa ya akili.
And just helping them to have psychological resilience.
Kuwasaidia tu kuwa na uvumilivu wa kisaikolojia, kutambua kwamba hata wakati huu wa janga ambapo uwezekano wa kupata msongo wa mawazo ni mkubwa, haimaanishi kuwa ni hali ambayo itaendelea milele. Basi wakati wa mchakato huu wanaweza kuwa na ujasiri wa kisaikolojia, kuwa na uwezo wa kustahimili na kuelewa kuwa bado wanaweza kuondoka kwenye hali hiyo.
Shirika la Afya Duniani WHO limefafanua afya ya akili kama hali ambayo mtu anatambua uwezo wake mwenyewe na anaweza kustahimili shida za kawaida za maisha. Mama huyu wa watoto watatu anazo dalili za COVID-19 tangu mwezi Machi. Siku chache baadaye alichukuliwa na wafanyakazi wa afya waliovalia mavazi ya kujikinga dhidi ya korona.
You can see some 1, 2, 3 people.
Unaweza kuona mtu mmoja, wawili, watatu wanakuelewa na kuongea nawe au kuungana nawe, lakini ni wale ambao hawajui kusoma wala kuandika ambao hawaamini kuwa unaweza kuponywa.
Daktari Frank Njenga wa kitengo cha kupambana na magonjwa ya afya ya akili anasema Wakenya wengi wana matatizo ya afya ya akili bila kujua.
If you look at a family with five people, two parents and three children, at one point or another, one of them at one point or another in their life will suffer from a mental illness of one sort or another.
Ukiangalia familia yenye watu watano, wazazi wawili na watoto watatu, wakati mmoja au mwingine, mmoja wao katika maisha yake atasumbuliwa na ugonjwa wa akili wa aina moja au nyingine. Kwa maneno mengine, asilimia 20 ya Wakenya, tupende au tusipende, wakati mmoja au mwingine watahitaji msaada wa kiafya.
In other words, 20% of Kenyans, whether we like it or not.
Wakati huu janga la korona linadhuru afya ya akili ya watu, serikali ya Kenya inawasihi raia wake kutafuta msaada ikiwa wanaohitaji wakati huu mgumu. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Tunakamilisha matangazo yetu ya sehemu ya kwanza ya Duniani Leo. Usiondoke kando ya televisheni yako. Na hivi leo basi, katika sehemu yetu ya pili tutakuwa na burudani, si mwingine Harrison Kamau atakuwa nami hapa studio. Tutarejea baada ya muda mfupi tukiwa pia na habari nyingine kemkem za kidunia.
Nakushukuru kuungana tena nasi kutizama matangazo haya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Sehemu yetu ya pili tunaanza na taarifa inayoeleza kuwa ripoti mpya ya shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa inayohusu wahamiaji ambao hufanya safari ndefu sana na za hatari kwenda Libya wanakutana na maafisa wa serikali kama vile walinzi wa mipakani, polisi na wanajeshi katika mataifa ya Afrika walikopita wamehusika na takriban ya nusu ya kesi zote za unyanyasaji kwa wahamiaji. Idi Ligongo anasimulia zaidi kuhusu taarifa hii.
Utafiti huo ambao unategemea kutoa mwito kwa uwajibikaji mkubwa umetolewa Jumatano kutoka shirika la wakimbizi UNHCR na baraza la wakimbizi la Denmark umeangazia kesi zilizoathiri manyanyaso na vifo ambavyo vimekuwa ni vigumu kuandikishwa katika njia inayotumika sana kuingia Libya, ambayo kwa kiasi kikubwa ni kupitia bahari ya Mediterranean kwa ajili ya wao kuvuka kwenda Ulaya. Kulingana na mahojiano takriban 16,000 na taarifa zilizokusanywa na kituo cha baraza cha Mix and Migration, ripoti hiyo imegundua kwamba takriban watu 1750 walifariki dunia wakiwa safarini kuvuka Afrika Mashariki na Magharibi katika kipindi cha miaka ya 2018 na 2019 na kuifanya njia hiyo ya ardhi kuwa ya mauaji zaidi kwa wahamiaji na wakimbizi duniani. UNHCR inaeleza kwamba idadi hiyo inaonekana kuwa ni ndogo kulingana na idadi ya vifo halisi. Vincent Cochetel, ambaye ni mwakilishi maalumu wa UNHCR kwa Mediterranean, anaelezea wasiwasi wake na kuchoshwa na hali hiyo wakati wa mkutano na wanahabari na kutaka mataifa kuchukua hatua.
We have not had one single arrest of a UN sanctioned trafficker over the last
Hatujasikia kukamatwa kwa msafirishaji yeyote aliyewekewa vikwazo na Umoja wa Mataifa kwa miaka 2 iliyopita. Kwa nini mataifa hayafanyi kama inavyofanyika kwa wasafirishaji haramu wa silaha? Kwa nini hatufuati mzunguko wa fedha? Kwa nini hatutoi uzito kuwatafuta hao na kuwakamata? Endapo hatufanyi hivyo, tutakuwa tunazungumza tu bila kufanya chochote cha maana kwa watu wanaodhalilishwa na matendo hayo.
Ripoti imegundua kwamba asilimia 47 ya matukio hayo ya unyanyasaji yameripotiwa katika njia yote hiyo kote mashariki na magharibi, ambapo kumeripotiwa na vikosi vya usalama, polisi, jeshi na maafisa wa uhamiaji na walinzi wa mipakani, kulingana na asilimia 29 ya wasafirishaji haramu. Othman Belbez kutoka shirika la kimataifa la wahamiaji anasema wakati huo huo watu hao wakikataa uamuzi wa sasa wa kuwarejesha wahamiaji hao nchini Libya.
The situation is not only in one country, other side of the Mediterranean.
Hali hiyo haipo tu kwenye nchi moja, upande mwingine wa Mediterranean pia una wajibu mkubwa. Tunapaswa kuelewa kwamba nchi kama Libya ambayo ipo katika migogoro, vita vya wenyewe kwa wenyewe, watu wanakufa na kuna hatari kubwa na si salama.
Cochetel anasisitiza lazima hatua kuchukuliwa mapema. Tunakuwa na unyanyasaji kwa watu kwa miezi kadhaa walio katika maghala wanaopitia hali kubwa ya unyanyasaji katika njia zote za mashariki na magharibi. Hali hii haikubaliki. Mataifa yanayohusishwa na ripoti hii na ripoti nyingine za IOM hawawezi kusema kwamba hawakujua. Wanajua kile wanachoweza kufanya, na tunapaswa kutumia njia inayoleta matokeo zaidi katika kukabiliana na usafirishwaji wa binadamu. Idi Ligongo, VOA, Washington.
Shukran sana Idi Ligongo kwa taarifa hiyo. Beijing leo Alhamisi ilishambulia maonyo ya Marekani juu ya athari ikiwa Brazil itachagua kampuni ya simu ya China ya Huawei kuendeleza mtandao wake wa 5G, ikituhumu Washington kwa ukandamizaji usio sawa wa kampuni za teknolojia za nchi hiyo. Huawei, mzalishaji mkuu wa vifaa vya mtandao wa kompyuta duniani, imekuwa kitovu cha suala muhimu sana katika msimamo wa siasa za kanda kati ya Beijing na Washington, ambayo inadai kampuni hiyo inaleta tishio kubwa la usalama wa mtandao. Brazil inatarajiwa kuzindua zabuni ya mtandao huo mwaka ujao kwa mradi wa kuendeleza Za kizazi kijacho cha teknolojia ya simu katika nchi hiyo yenye watu wengi zaidi ya Amerika Kusini, ikiwa na watu wapatao milioni 212. Lakini balozi wa Marekani huko Brasilia, Todd Chapman, alionya katika mahojiano juu ya matokeo ikiwa Brazil itaenda kinyume na ushauri wa Marekani na kuchukua kampuni hiyo ya China. Naam. Na katika taarifa nyingine, janga la korona limesababisha athari kubwa za kiuchumi kwa watu wanaoishi karibu na mbuga ya wanyama ya Masai Mara na wanaotegemea sekta ya utalii kimapato. Kabla na hata kabla maambukizi ya virusi vya korona kuripotiwa, mapato kutokana na utalii yalikuwa yamepungua kwa kiasi kikubwa baada ya watalii kutoka China, Ulaya na Marekani kuahirisha safari zao. Kenneth Bwire ana taarifa zaidi.
Nyimbo na mtindo wa kucheza wa jamii ya Wamasai vimekuwa vikiwavutia watalii wanaotembelea Kenya kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Lakini hapa barakoa sio sehemu ya utamaduni wa Wamasai. Ni ishara ya kuchukua tahadhari dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona ambavyo vimesababisha madhara makubwa kiuchumi. Surupe, ambaye ni mojawapo ya wakuu wa vijiji vya Wamasai, anasema kwamba wanategemea kwa kila hali sekta ya utalii.
Kwa sasa tunakabiliwa na changamoto kubwa sana kwa sababu watalii hawaji tena. Huwa wanalipa dola 30 kutembelea vijiji vyetu. Pesa hizo hutusaidia kujikimu kimaisha. Tunavyozungumza sasa, watu wetu hawana uwezo wa kulisha familia zao. Baadhi yao ni wagonjwa na hawana uwezo wa kupata tiba.
Masai Mara ni mojawapo ya mbuga maarufu sana Afrika. Ina mbuga za kibinafsi na ardhi iliyolindwa na serikali. Wafugaji wa kale wanaoishi hapa wanategemea sana sekta ya utalii kwa mapato yao ya kiuchumi. Wamiliki wa makao ya muda kwa watalii mbugani huwa wanakodi ardhi ya Wamasai kwa ujenzi. Baadhi ya Wamasai wanafanya kazi kama wapishi au kuelekeza watalii, lakini kwa wakati huu waliokodisha ardhi yao hawana uwezo wa kulipa. Jimmy Lemara ni meneja wa ecology katika mbuga ya kibinafsi ya Ole Kinyei.
This model depends on tourism.
Mfumo huo hutegemea utalii na watalii kutembelea kambi. Pesa wanazolipa ndizo tunatumia kuwalipa wamiliki wa hapo. Wanachofanya sasa ni kulipa nusu ya kodi.
Kwenye barabara za Taleki, kijiji kidogo unapoingia mbuga hiyo, kuna magari ya kitalii ya 4x4 ama 4x4 kwa sasa hayana kazi. Na Lokiti Sayelel hajauza vipuli na mapambo ya mwilini tangu mwanzoni mwa mwaka huu.
Hatuwezi hata kuuza chochote kwa sababu masoko yamefungwa. Kabla ya janga la virusi vya korona, tulikuwa tunauza mambo haya na kupata pesa za kutosha.
Serikali ya Kenya ilitangaza mtu wa kwanza kuambukizwa virusi vya korona mnamo mwezi Machi. Tangu wakati huo, safari za ndege kimataifa zimesitishwa na mbuga za kitaifa zimefungwa. Watalii walifutilia mbali safari zao, wengi wao kutoka China na Marekani. Mahanjit Bras ni mkurugenzi wa kambi ya porini Safari Camps.
If the landowners are not getting any revenue,
Kama wamiliki ardhi hawapati pesa zozote, hawawezi kulisha familia zao. Hawana la kufanya kando na kutafuta mbinu nyingine kutumia ardhi yao, ikiwa ni pamoja na kuiuza.
Sekta ya utalii ya Kenya imepoteza dola milioni 750 kufikia sasa tangu kutokea kwa janga la virusi vya korona. Safari za ndege kimataifa zinatarajiwa kuanza Agosti, japo msimu wa utalii umeshamalizika na hoteli zitasalia kama zimefungwa. Matumaini ya Wamaasai ni kwamba utalii wa ndani ya Kenya utaimarika mwaka huu ili kuwasaidia kujiimarisha kimapato. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Naam, unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo na hivi sasa tuangalie habari za burudani. Utakubaliana nami mpenzi mtazamaji kwamba janga la corona ama kwa hakika limezua changamoto katika sekta nyingi za kijamii ikiwemo sekta ya burudani. Basi tangazo la hapo jana Jumatano kutoka kwa waandalizi wa tamasha la filamu la kimataifa la Venice limeshangaza wengi. Direkta wa tamasha hilo ametangaza orodha ya zaidi ya filamu 50 kutoka kote ulimwenguni zilizoteuliwa kwenye hafla hiyo iliyopangwa kufanyika Septemba 2, ikiwa ya kwanza mwaka huu kutokana na matamasha mengine kuahirishwa kutokana na janga hili la corona. Nampisha mwenzangu Harrison Kamau kutuarifu zaidi.
Tamasha hili la Venice la 77 nchini Italy na lililopangwa kufanyika Septemba 2 mjini Venice kama kawaida linaangazia filamu za kimataifa wakati likitarajiwa kuhusisha movie chache za Hollywood ikilinganishwa na miaka ya nyuma kutokana na janga la virusi vya corona, kulingana na director wa tamasha hilo Alberto Barbera.
Ci siamo, l'abbiamo voluto strenuamente, non contro la ragionevolezza di poterlo fare all'interno delle norme di sicurezza che la contingenza attuale ci costringe a rispettare, ma l'abbiamo voluto senza dimenticare tutto quello che il nostro paese e il mondo intero ha passato, senza dimenticare le vittime del Covid, senza dimenticare.
Tuko hapa na tumepata ujasiri wa kufanya tamasha hili licha ya kuwa mambo mengi yamesimamishwa kufuatia kanuni zilizowekwa kutokana na janga la korona. Tunafanya tamasha hili tukizingatia kuwa nchi yetu pamoja na ulimwengu kwa jumla unapitia hali ngumu, bila kusahau wote walioathiriwa, pamoja na biashara na show zote zilizositishwa.
Baadhi ya filamu zinazoshindana kwenye tamasha la Venice ni ile ya Chloe Zhao ya Nomadland, Lovers ya Nicole Garcia akishirikiana na Stacey Martin. Kuna ile ya Miss Max ya Susanna Nicchiarelli. Kuna pia nyingine za kimataifa kama ile kutoka Japan ya Kiyoshi Kurosawa ya Wife of a Spy, ile ya Russia ya Andrei Konchalovsky ya Dear Comrades, ile kutoka Iran ya Majid Majid's Son's Child, Never Gonna Snow Again kutoka Poland na ile ya Israeli ya Amos Gitai ya Laila in Haifa. Cate Blanchett ataongoza mashindano kwa kushirikiana na watunzi filamu kama vile Joanna Hogg, Veronica Franz, Christian Petzold na Cristi Puiu miongoni mwa wengine. Kwa pamoja wanatarajiwa kuamua ni nani atakayekuwa mshindi wa tuzo ya Golden Lion iliyomwendea Todd Phillips mwaka uliopita kutokana na filamu yake ya Joker. Tamasha la mwaka huu la Venice hata hivyo litakuwa tofauti kutokana na janga la corona, ambapo maonyesho yenyewe pia yataonyeshwa nje ya ukumbi kupitia njia ya televisheni, waandalizi wakisema kuwa watazingatia kanuni zilizowekwa za kujiepusha na maambukizi. Tamasha hilo litafunguliwa kwa filamu kutoka Italy ikiwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 10, ile ya The Ties iliongozwa na director Daniel Luchetti na kuchezwa na Alba Lowichera. Kwa kweli janga la COVID-19 limeathiri pakubwa shughuli za burudani, lakini tunatumai kuwa mikakati mipya itawekwa ya kuendelea na matamasha yaliyopangwa kwa kuzingatia kanuni zilizowekwa kuzuia maambukizi. Kwako Mary.
Shukran sana Harrison Kamau kwa taarifa hiyo ya burudani. Ama kwa hakika ndio inakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo siku ya leo. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, ninakushukuru sana kwa nasi katika kipindi hiki cha dakika 30 za Duniani Leo. Kesho nayo ni siku, sehemu yetu ya pili. Idi Ligongo anajipanga kwa wale wapenzi wa michezo, usikose kutuangalia. Tembelea mtandao wetu wa VOA Swahili. Naitwa Mary Mgawe na kutakia usiku mwanana.